Na kuomba wewe mzazi mlezi, uende ikawa uliwahi kuambiwa na wazazi wako kwamba ujue kusaidiwa pia sio lazima.
Mm.
Kusaidiwa sio lazima.
Mm.
Msaada sio lazima.
Ndio maana ukaitwa msaada.
Yaani watu hawalazimishwi kuwasaidia watu.
Mm.
Ehe, kwa hiyo usikae ukasema kwamba kwa kuwa we ni ndugu yangu basi ni lazima unisaidie. Kwa kuwa we ni jirani yangu basi ni lazima unisaidie. Kwa kuwa we ni mfanyakazi mwenzangu basi ni lazima unisaidie. Kwa kuwa wewe tunafahamiana, sio tuna mahusiano gani, basi ni lazima unisaidie. Hapana, msaada sio lazima.
Yaani kifupi, Yaani kifupi ni kwamba usijizeeshe bure kwa kununa nuna kwa sababu umenyimwa msaada, sio haki yako.
Ehe, asante kabisa. Lakini kwa nini tunasema kwamba ni vizuri tukasaidiana kwenye jamii? Mungu alivyotuumba ama maisha tu yalivyo ama tulivyo huko kwenye maisha yetu ya kila siku, tuko tofauti. Tuna tofautiana. Na huo utofauti wetu ndo kuna wakati mwingine unaofanya tuhitajiane kwenye mambo mengine. Kitu ambacho kinapelekea kutegemeana kwenye haya maisha yetu ya kila siku na pilika pilika zetu. Na ndio maana unaona kuna mtu pengine amejaliwa pesa ila kuna kitu hajajaliwa. Kwa hiyo kulingana na uhitaji ili mambo yaende vizuri, atamtafuta mtu ambaye hajajaliwa pesa, akamuomba msaada kwa kile alichojaliwa ili afanye mambo mengine yaende. Na yule mtu akikataa, huwezi kumlazimisha wala kumlaumu. Lakini tunasema ni vizuri kwa ajili ya kujenga yale mahusiano, na ukiamini kwamba huenda ikawa na wewe ipo siku utamuhitaji. Lakini hapo pia ni hiki kitu kimoja. Sio kwa sababu wewe ulisaidia basi ni lazima na wewe usaidiwe.
Mm.
Watu wengi wamejikuta wakijisikia vibaya, wakiwa na maumivu kwa sababu waliwasaidia watu wakitaraji kwamba na wao watakuja kusaidiwa na hao watu, alafu ilipokuja kuwa tofauti na matarajio yao, wamejikuta wakijisikia vibaya sana, wakijilaumu na wakijuta kwa nini waliwahi kuwasaidia watu. Unapomsaidia mtu nifanya kama vile umeangusha kitu pasi na hata ya kujua, na haujajua kabisa kwamba umekiangusha hicho kitu, kwa sababu ukijua ina maana utakitafuta.
Mm.
Lakini unapokipoteza pasi na ya kujua kwamba umepoteza, hautochukua muda wa kukitafuta kile kitu. Hiyo vivyo hivyo katika upande wa kumsaidia mtu. Unapomsaidia mtu, yani nifanya kama vile kitu kimekupotea na haujui kama hicho kitu kimepotea. Hiyo itakusaidia wewe kutopata maradhi yale ya sonona, ya kuona kwamba jamani, kumbe watu wako hivi, yani mimi najuta, kwani nilimsaidia fulani, leo nimepata shida, nampigia simu, nimemwomba msaada, hajanisaidia. Msaidie mtu kwa sababu una uwezo wa kumsaidia hicho ambacho amekuomba msaada, na kwa kuwa ulitaka kumsaidia. Usimsaidie mtu ili uonekane ni mtu mwema kwenye jamii. Amna, jamii haitakuona hivyo. Tena kinyume chake watakuona kama vile ni mtu ambaye unajifaharisha, unajionyesha kwamba wewe una uwezo ama umejaliwa sana kwenye kile ambacho mara nyingi unawasaidia watu. Kuna siku tuliwahi kubonyeza linki hapa ambapo kiongozi mmoja wa dini alisema kitu kimoja, tena akatolea mfano wa bwana mmoja ambaye yeye ni mkulima mwenye bidii sana. Mara zote amekuwa ni mtu ambaye ikifika kile kipindi cha kulima anakwenda, na akawa anawashangaa wale wenzie wengine ambao wanakaa vijiweni badala ya kwenda shambani. Na ule mji ukaja ukakumbwa na njaa sana. Na matokeo yake wale watu wale walipokosa sana chakula wakaenda kulivamia ghala lake na wakamuibia. Sasa kitu ambacho alikumbusha yule mtu kwamba tuwe na utaratibu wa kuhamasishana. Usiwashike ukawasukumiza, kwa sababu ng'ombe, hata ng'ombe mwenye kiu mwenye huwa analifuata dimbwi na maji anayanywa. Lakini ukasema umvute umpeleke pale, atafika lakini maji hatokunywa. Ila ni vema kuwaambia watu umuhimu wa kufanya nini? Umuhimu wa kujituma, umuhimu wa kufanya kazi kutokana na mahitaji walionayo na matokeo ya zile kazi watakazozifanya, matokeo yake watakayoyapata yatawasaidia katika nini na itawapunguzia husda. Lakini leo kuna watu kwenye familia wanaweza wakapata matatizo na wale ndugu ambao pengine wamezaliwa pamoja wala wasiwasaidie, wakasaidiwa na watu baki. Sasa mwingine kwa sababu hakusaidiwa na ndugu zake anaanza kuwachukia. Msaada sio lazima. Naamini wewe utakuwa pia ni mfano mdogo. Na kuna kitu kimoja nataka niwakumbushe. Unajua kwa nini mtoto babake anapofariki anaitwa yatima ilhali ana baba zake wakubwa, ana baba yake mdogo? Kwa nini yule mtoto anaitwa yatima?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu inafahamika kabisa kwamba jukumu la mahitaji ya huyu mtoto ni la baba yake.
Na huyo baba mkubwa hawezi kugharamikia wewe, hawezi kuyabeba yale majukumu ya baba yako kwa sababu si jukumu lake. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu akamhesabia kama huyu mtoto ambaye baba yake ameshatangulia mbele za haki kwamba ni yatima, kwa sababu anajua kwamba hana tena msaada. Itokee tu yule mtu afanye hisani kwa yule mtoto. Ndio maana Mungu anawachukulia wale kama mayatima. Wewe angalia leo familia ngapi ambazo baba zao washatangulia mbele za haki. Wanao baba wakubwa, wanao baba wadogo, lakini wafanye nini? Kuna mahitaji yao mengi ya kimsingi wanayakosa. Na akiangalia baba wakubwa wanao uwezo labda wa kumwapa yale mahitaji, lakini haiwi hivyo. Hichi si kitu tu cha kwamba sema jamani baba huwa na roho mbaya, anakwambia ana pesa lakini amnini. Hilo lilionekana kutoka kwa Muumbaji. Ndio maana mtoto ambaye babake ameshatangulia mbele za haki anahesabika kwamba ni yatima, kwa sababu yule ndio alikuwa amlishe, amvishe. Huyu mwingine akijisikia kufanya ni hisani tu. Ndio maana usiwe na vichukichuki vya hapa na pale, kwa sababu labda ulimwomba msaada ndugu yako hajakusaidia. Akitaka kukusaidia anakusaidia pasina ya yeye kutarajia malipo kutoka kwako. Na wewe unaponisaidia mimi usitarajie kwamba eti kesho na wewe ukipata shida nitafanya nini? Nitakusaidia. Kuna watu wanasaidiwa na watu ambao hawajawahi kabisa kuwasaidia. Mimi kuna watu washanisaidia hata sikuwahi kuwasaidia. Na wala hawajaja hata kwangu kuomba msaada. Na walitokea tu kwenye wakati huo. Na wala si ndugu zangu kusema kwamba nimezaliwa nao. Lakini waliona kwamba wana uwezo wa kunisaidia kile ambacho mimi nilikuwa nahitaji msaada kwa wakati ule, na wakanisaidia. Na wala hawajataraji chochote kutoka kwangu. Lakini kwa sababu wao wanapenda kusaidia watu na wana uwezo wa kumsaidia mtu, basi anamsaidia. Hii inakuwa nzuri kwa wewe unayemsaidia mtu, kwa sababu mara nyingi unapomsaidia mtu, wale wanaosaidiaga watu wanajua kuna namna fulani wanajisikia. Wao wanajisikia vizuri sana. Hivi Nyota, wewe leo umemkuta mtu amechomwa na miba kwenye mguu, alafu ukamchomoa ule mwiba, ulimkuta achechemea. Baada ya wewe kumchomoa ule mwiba, yule mtu walau kidogo anakanyagia japo kwa utaratibu. So unaona kwamba jamani, afadhali hapa nimemsaidia huyu mtu. Kuna namna mtu mwenyewe anajisikia vizuri anapomsaidia. Kwa hiyo ili ujisikie vizuri, ni vizuri tukawa tunasaidiana kwenye jamii, japo msaada sio lazima.
Si lazima.
So unaenda kumnunia mjomba wako, unaenda kumnunia shangazi yako, hajakusaidia. We, kwani wakati unaenda kupanga hiyo nyumba si ulijua uwezo wako? Wakati unatotoa au watoto, si ulishajua kwamba utaweza kujimudu, kujikimu na kuwapatia mahitaji yako? Kama mambo yameshuka, ishini katika hiyo hali ambayo mko nayo na msianze kuwatafutia watu lawama. Sisi tuelewana vizuri. Anayependa kusaidia asaidie watu kwa sababu atajisikia vizuri. Kama jua ni kali ataona yeye kama vile apepewa na kiyoyozi. Shai kutana nayo unatembea njiani kwenye jua kali, lakini kwa sababu umetoka kumsaidia mtu, waisikao baridi hivi unakupiga.
Una feel good, yeah.
Kwa hiyo ni hivyo.
Da.
Punguzeni chuki na makasiriko ya ajabu ajabu huko, lakini kama unapenda kusaidia watu, saidia watu kwa sababu ni kitu kizuri.
Nimekuja kugundua kwa nini yule mzee mwenye zile hela nyingi aliniambia vile. Of course yeye unajua anasema kwanza watu wenye hela most of the time huwa wana roho nzuri, wale ambao wamezitafuta wenyewe kwa jasho lao.
Nalikwambiaje?
Hata akisaidia yani hata ngazi, hapigi picha, hahesabu, unajua eh?
Oh yes. Kwanza hahesabu. Mimi namjua mmoja kabisa, ni sio uongo.
You see?
Yani yule jamani.
Sasa akawa ananipa siri ya mafanikio kwenye utoaji. Utoaji. Anasema kwamba kila kitu duniani kimeumbwa na imani.
Oh yes.
Hata hapo ulipokaa wewe ukiangalia, labda hilo jengo zuri lililojengwa ilianza imani, nitafanya hivi, hatimaye limekuwa. Kwa hiyo anasema wa asilimia kubwa sana watu wanaotoa misaada, ambao hawahesabu, wanatoa kwa imani, lakini hatoi tu. Akikupa msaada ule ni sawa sana unavyotoa sadaka kanisani. Unaiombea kwamba Mungu, natoa sadaka hii ikanifanikishe kwenye 1 2 3. Akikukabidhi hela ile, anaiombea pia, anaituma. Mungu, naomba pia kadri inavyotumika huko ikanirudishie pia fadhila 1 2 3. Unafahamu nimekwama sehemu fulani fulani, naomba palegezwe kidogo. Ni kama sadaka. Anatoa hivyo. Alafu akitoka hapo anabaki na imani yake, anaendelea kupigana.
Ndio maana hakuna ile hali ya kusema kwamba oh bana nimemsaidia fulani ama nahitaji msaada fulani. Lakini kwa sisi hapa ambao tunatoa toa tu ili mradi niweze kuonekana na Asha, ndio zile kwamba lazima nikupige picha. Lazima nikupige picha.
Useme nilimpa, unajua alikuja hapa akaniakalialia hapa.
Lakini hatuzungumzii msaada wa kifedha tu.
Nikampa. Msaada wakati mwingine hata maneno pia.
Msaada ni msaada. Yes.
Kuna mtu anataka asikie neno zuri kutoka kwako.
Yeah. Mfano wa pili, labda unamuona mtoto wa jirani yako ana mienendo fulani mibaya, anatembea na magenge fulani kwa siri, mzazi wake hajui hilo.
Msaidie. Ajui.
Unaona kabisa huyu kesho yake inaweza ikawa mbaya. Hebu fanya msaada kwenda kupeleka taarifa ili kuweza kuokoa kizazi cha huyu jirani yako kesho. Ni vizuri tusaidiane kama jamii.
Na sio unakutana naye sasa, yule mwanao bwana kashapotea bwana. Mwanao lile.
Toto bangi lile linavuta bangi puli 5.
Utakuja kusikia majanga siku moja.
Majanga hayo yataanzia kwako, kwa sababu hata aiweje hawezi kuanza kumkaba baba yake. Kumkaba baba yake atakuja ndio, lakini si leo. Ataanza kuanza kukukaba wewe jirani yake. Kwa hiyo hayo majanga yataanzia kwako. Msaada sio lazima, lakini ni vizuri kusaidiana.
Kabisa.
So mwenye mwili wake ametoka kuzungumza hapo, naye pia bwana, unaweza ukatuma ujumbe mfupi kupitia 0683 802966. Hiyo ndo namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, na pale YouTube tuko live sasa hivi, rahisi sana, nenda tu alafu andika EastAfricaRadio.